Nilikuwa na duka ya M-Pesa pale. Hiyo duka siku hiyo nilikuwa nikiwa niko kusima ile moto ya pande hiyo ya watoto ya yatima, niliwacha pesa taslimu ya 300,000 ndani ya hiyo mahali. Ikachomeka, ikachomeka live. Ile iko ndani ya M-Pesa hiyo, hata simu ikichomeka hiyo hakuna shida, hiyo itarudi. Lakini 300 ikachomeka ikaishia hapo. Nyumba hiyo yote pamoja na ile hoteli na ile vitu iko ndani ilikuwa ni kitu ya 1.5 million. Hii ingine hapa sasa ni kitu 4.5 million, ile kitu iko hapa ndani. Hii nyumba hata mkiwa mnaona namna hii, vile vitu iko ndani yote imeisha. Ni kitu around 6 million ndio nimepoteza. Document peke yake ndio nimetoa pale na nimeokoa, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kuna watoto nimeokoa na nimeokoa nafsi yangu mimi mwenyewe, nimetoka hapo, nimeokoa watu wengi. Hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu uhai ndio muhimu kuliko hizo vitu yote. Mwenye amekuja kufanya hii boma namna hii na amekufungia na amekuchoma, kama Mungu hangeniokoa siku yetu haijafika. Watu 11 ndio walikuwa nalala ndani ya hii boma, na hiyo watu 11 tulifungiwa. Mimi nilivunja hii mlango nikatoka nikaokoa hii watu yote. So hiyo watu wakati wowote hata risasi wanaweza kunipiga, hata wanaweza kunipangia. Kwa hivyo maisha yangu iko hatarini.
Mzee amechomewa, ndio hiyo mnajionea, kila kitu hakuna. Duka naye amechomewa, hakuna kitu amebaki naye. Watoto wangu hawana chochote. Saa hivi maisha niko ndani hakuna. Mzee naye amepata hasara mingi kwa sababu amenioa, amechukua watoto wangu kama watoto wake. Sasa mimi nawaomba Waislamu, Wakristo, saa hivi vile niko sina mbele na nyuma. Watoto wangu wanne wa yatima, hamana wale kukaa. Mali baba waliacha naye ndio imechomwa. Hii mwenye nimemkubali anioe, angalia watoto wangu naye ndio kila kitu miungua, mnajiona na macho yenu. Sasa mimi naomba Waislamu, Wakristo, dunia mzima mahali mko mnisaidie. Mimi naitwa Biba Sharu Jirma. Watoto wangu ni wanne, ni yatima. Watoto wangu tangu juzi usiku nyumba imechomeka saa 7 usiku, watoto wangu hawajaenda shule. Mavazi ya shule hakuna hata moja, kila kitu imeungua, uniform hakuna, kitabu nimenunulia, kila kitu hakuna. Na watoto wangu tumewalipia school fees yote ya mwaka mzima 2024 mpaka January 2025. Watoto wangu hawadaiwi hata school fees, walikuwa wanakaa maisha mzuri. Huyu mzee amechukua watoto wangu kama watoto wake amezaa, na sina shida na yeye. Sijui watu wanamtakia nini, wakaradanka wanaingilia mzee, sijui wanamtakia nini. Yeye naye ni Karayubere, wote ni kama brother tu, mimi sijui wanatakia nini mzee. Mzee amehangaika tangu amenioa.
Jina yangu ni Ali Abdi Suleiman. Hii nyumba vile imeungua, iliungua saa 7 ya usiku. Sawa, na hakuna vitu imepatikana hata moja. Watu kuja mbio kuangalia, imechomeka vitu mingi zaidi. Na hii mzee ameenda hasara. Na iko hata watoto yatima hapa, wale wana baba. Na yeye ndio alikuwa anasaidia. Sasa tungependa hata serikali waweze kusaidia hawa. Mzee sasa hana chochote. Mzee labda atalala juu ya miti tu.